E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ameamua bwana naye kuungana, ameamua kuungana na Zari the Boss Lady katika kuonesha bwana kwamba hayuko sana nyuma na wala si kwamba labda anajikuta mno, anajikuta star sana. No, nimetoka kuletea story kwamba bwana Zari kaweza kuwaposti Nillan, Tiffah pamoja na NJ kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story video call, ambapo alikuwa akizungumza nao hawa watoto wote ambao watu wanasema ndo watoto halali wa Diamond Platnumz isipokuwa Dylan. Sasa baada ya Zari bwana kuwa ameposti wale watoto na story kubwa ikawa ni Zari the Boss Lady bwana akamposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni NJ kwa mara yake ya kwanza toka yule mtoto bwana amekuja duniani. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch pia ameamua kuonesha kwamba bwana wako pamoja pia, wale ni ndugu na ni vizuri sana kufahamiana, ambapo Tanasha pia kupitia akaunti, tunafahamu akaunti yake Instagram, Tanasha sasa hivi ana miezi 4 hajaposti chochote kile kwenye hiyo akaunti yake, au sio? Lakini si kwamba haitumii, no, ni anaitumia. Ukipita kwa wale marafiki zake Tanasha Donna Oketch, kina Faima wanapofanya kitu Tanasha anakujaga kucomment kwa page yake, kina Nandy wanapofanya kitu Tanasha anakujaga kucomment kwa page yake, kina Hamisa pia. Lakini yeye mwenyewe waga haposti chochote kwenye akaunti yake. Sasa hivi ni takriban miezi 4. Sasa kuna akaunti hii ya NJ ambayo ni Nasibu Junior, anaicontrol yeye mama. Kwa kupitia akaunti hii ya Instagram ya Nasibu Junior, Tanasha Donna Oketch bwana kaweza kuposti picha ile ambayo Zari Boss Lady bwana aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ya picha ya NJ, Tiffah pamoja na Nillan. Alafu pia Tanasha Donna Oketch naye akaandika kitu, unaona bwana, lakini ni kupitia Instagram ya Nasibu Junior, au sio? Kwenye Insta story ameweza kuposti, alafu akaja akasema big sis and bro, unaona bwana kwamba dada mkubwa pamoja na kaka, unaona bwana. So yeah, ndio hivyo. Hapo unaweza kuona kwamba ni upendo, hawana beef na yes, hawa ni watoto bwana, wanatakiwa wafahamiane. Unaona bwana, hawa ni watoto, ni ndugu, wanatakiwa wafahamiane. Na moja kati ya kitu pia ambacho Tanasha Donna Oketch bwana anakipenda na moyoni mwake waga anatamani kwelikweli ni kwamba hawa watoto anaomba wafahamiane. Ndio maana pia alianza kwa Hamisa Mobetto, akafanya interview akasema kwamba pia natamani kweli kweli hata watoto wa Zari Boss Lady pia wafahamiane na wenzake. Hiyo kitu itakuwa ni njema sana. Nataka nikupitishe kwenye comment mbili tatu za watu baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti ile picha ambayo ilikuwa wakizungumza video call, Zari Boss Lady pamoja na hawa watoto. Na nataka hapa niwapitishe wabongo alisema nini. Kama huyu hapa alisema kwamba asubuhi ya leo Tiffah alimpigia video call mama yake na kuongea nao zaidi ya masaa 5 na dakika 40. Jamani, wambea. Yakaja akasema kwamba hapo itakuwa watoto wapo wanamuongelesha, yeye yuko busy kufananisha kama Nillan kafanana na Tom. Eti kwamba unakuta hapo kina Tiffah na Nillan wako busy kumuongelesha mama yao, lakini mama yuko busy kuangalia kama Nillan kafanana na Tom kaka. Huyu akaja akasema wewe ndio utakuwa uko busy kufanya hivyo, ila yeye sio shida zake. Kwa sababu kwamba uko na shida kubwa sana sana yani. Kwani mtoto kuongea na mama yake hakuna shida gani? Naombeni Nillan anasema kwamba na mbona Nillan ndio anaongea kumuhusu. Huyu akaja akasema hawa watoto wanafanana sana hata uweze uliza. Copyright ya familia moja kwa moja. Weka wa Hamisa ndo wa tofauti na hao wengine wote. Hey, jamani. Yakaja akasema kwamba hivi mimi nilimfanya nini Zari? Mbona aliniblock? Yakaja akasema mimi mwenyewe kani block, nimeingia na fikira rangu tu. Yakaja akasema Zari aliniblock kisa Fantana. He, huyu mama jamani, sasa alikuwa anataka Simba akae single wakati yeye aliolewa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sawa, Masaa 5 kwani Zari Boss Lady kapewa tuzo mfano. Jamani, haya bwana, kwa sababu kwamba mbona Zari the Boss kani block bila kosa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Mondi hako kwamba kwa hiyo Mondi hako kawaelewesha kina Tiffah kwamba yuko mdogo wenu wote, baba yenu ni mimi au okay, lakini amesha kwamba kwa hiyo Diamond hapo kawaelewesha kina Tiffah kwa sababu Diamond aliwaambia kina Tiffah kwamba wapo wenyewe tu. Yakaja akasema masaa 5 na dakika 40 we. Yakaja akasema muda huo Mondi yuko bize kutafuta katoto kwa Zuchu hadi raha yani. Yakaja akasema hii safi sana Zari, kwa sababu kwamba kuna familia alafu kuna familia ya wewe unayesoma hapa. Yakaja akasema masaa 5:30. Yakaja akasema kwamba umbea mwingine jamani, du, anasema kwamba sio poa, sisi wazazi wetu utupigia video call jamani. Yakaja akasema kwamba NILLAN ni kumbe kafanana sana na bibi yake Mama Dangote, muoneni hapo alipocheka kweli, hapa hatuhitaji DNA. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zusi angeleta na ushahidi tujue Kare kameongea nini sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba at this point they all need a family reunion. Yakaja akasema kwamba sawa, tunawapenda nyote. Yakaja akasema kwa hiyo ulitaka aongee na Panyarodi. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba wamependeza kiukweli na nawapenda sana na nawapenda sana. Watu wanawasifia, watu wanawapenda kweli kweli, kuona kwamba Zari Boss Lady bwana pamoja na hawa watoto wa kwake pamoja na Tanasha Donna Oketch wote wako fresh. Changamoto ni kwa Hamisa Mobetto. Watu wanasema bwana Hamisa pia Dylan wake angekuwepo hapo basi ingelikuwa ni bomba sana, ingelikuwa